Haleluya, watu wa Mungu, nina wasalimu nyote kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nina matumaini kwamba nyote ni wazima na neema ya Kristo inanyi popote mlipo. Naendelea kumshukuru Mungu kwa nafasi mfano hii ambayo naendelea kunipea ili kuongea na watu wake waliopo duniani. Nakuja kuongea na watu wala si nyama. Nataka mnifuate kwa makini sana, nataka muweze kunifuata kwa makini sana. Nataka niongee na watu hapa, nataka niongee na vijana. Andiko anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, mkumbuke Mungu maadamu unaishi. Nataka nizungumze na vijana kupitia mfano huu wa kijana mwenzao, nikiwa mimi naye ni kijana mfano wa ninyi, lakini nataka tuwekane vizuri kwa ajili ya maisha haya ambayo tuko nayo. Nataka tusaidizane kwa maisha haya ambayo tuko nayo. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa kuna kitu ambacho nataka tukiangalie kabla ya kuendelea. Nataka tuone mambo ambayo yanafanywa na vijana yakiwa yakionekana kana kwamba ndio mazuri sana, ndio mema sana, lakini ndio ambayo yanawapeleka kwenye umauti, ndio ambayo yanawauza kabisa. Ilikuwa kama si juzi niliposti picha moja ambayo nimeedit nikaandika pale juu kwamba vijana, hakuna jipya chini ya jua, yaani hakuna ambalo halijawahi kufanywa na watu na mtu yeyote chini ya jua. Kwa hiyo yote ambayo tunayafanya leo yalifanywa na watu ambao wametutangulia. Leo ambao wanayafanya yalifanywa na walionitangulia, yalifanywa na wale ambao walikuwepo kabla ya mimi. Gari kuendesha zimeendeshwa na ambao walikuwepo kabla ya mimi. Bwana asifiwe sana. Kuongea kwenye simu kulifanywa na ambao wamenitangulia, waliokuwapo kabla ya mimi. Kuvaa mavazi walivaa ambao walikuwapo kabla ya mimi. Usanii, kunyoa viduku vilifanywa na watu ambao walikuwapo kabla ya mimi na wewe. Bwana asifiwe sana. Umalaya huo ulifanywa kabla ya mimi na wewe hatujakuwapo, ulifanywa na waliotutangulia wapo duniani. Ukahaba ulifanywa na waliotutangulia hapa duniani. Wizi, unywaji wa viduku, usanii na vingine vyote vilifanywa. Uzinzi, uzinaa ilifanywa, uasherati ulifanywa na waliotutangulia. Kwa hiyo ukiangalia yote hayo na uje upige picha yaliyopo na yaliyokuwapo, yote yamefanywa na watu wote ambao walitutangulia. Kwa sisi tunafanya marudio ambayo tayari yalifanywa na wengine. Kwa hiyo kwetu sisi ni mapya, lakini kwa walioyafanya sio mapya, hata sasa sio mapya kwa sababu yalifanywa. Bwana asifiwe sana. Ni kipya kwako kwa sababu hujawahi kukifanya, lakini yote yalifanywa na hakuna jipya chini ya jua. Bwana asifiwe sana. Nikaposti picha ile, lakini nikapigiwa simu na mama, akaniambia kwamba alipigiwa simu kutoka Texas na kuniambia kwamba eti yule yule sijui ni mjomba wangu, sijui kwa sababu nilitia picha yangu pale na mwingine kijana pale vile kwamba ni mjomba wangu yule. Kwa hiyo sipaswi kuhubiri na kutia picha yake kwenye bango mfano wa lile. Nikasema aisee, nikasema mimi nahubiri na wala nikiwa nahubiri siangalie ndugu. Siangalie ndugu. Akaniambia wewe uchawi. Nikamwambia mambo mengine yote hayo sijali. Mimi ninachokijali ni kuhubiri, na katika kuhubiri kwangu sina chuki yoyote. Sina chuki yoyote.
Biblia iko wazi kwenye Ufunuo wa Yohana 3:19 anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Kwa hiyo ninapokuwa nahubiri sina upendeleo kwamba huyu ni ndugu, huyu amekosea ndugu yangu ama sio ndugu. Hapana. Walinipigia simu wakinitaka nisihubiri, aliyakuwa nimetia picha yake pale. Yaani walinitaka nisitie picha yake pale. Wakati ninapopost na kutia za wengine waga waseme chochote, lakini kwa sababu imekuwa ya ndugu, amesema mengi sana, ameanza kuongea vingine ambavyo wenyewe wanajua. Lakini mimi katika kuhubiri sinaga upendeleo wa ndugu, au ni ndugu yangu sio nikafanyia hiki, alimadamu nahubiri sina ndugu. Bwana asifiwe sana. Mimi simjui ndugu wakati nahubiri. Bwana asifiwe sana. Huenda ni neno la kiburi fulani, lakini huo ndio ukweli. Nikiwa nahubiri simjui ndugu. Yaani ninaposema simjui ndugu, maana kwamba sina upendeleo wote. Hata kama ni ndugu yangu umefanya ubaya, nitakwambia umefanya ubaya. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie kijana, ingawa ni mjomba, lakini sijua ni mjomba ndio kujua vile. Lakini hata kama ni mjomba, lakini nitatumia mfano wake huu ili kuwahubiria, kumhubiria yeye na kuhubiria vijana wengine wenye tabia mfano ya kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tumwangalie kwa dakika chache sana tu, tumwangalie afu tumsomo vizuri, alafu tuende kuingia kwenye maandiko matakatifu. Tusikie anasemaje maandiko. Hebu tumsikilize kwa muda mfupi sana.
Oisho bwana nareke na nakonde. Nimeona matusi amekuwa mengi sana kuhusiana hii jacket. Bro, hii jacket haijakosti $80. Hii jacket imekosti $3000.
Nataka tumfuate vizuri sababu nataka nichukue
And nimesemeka toka jana ya kwamba unajua ukiscan inaweza kukuletea fake sample, but the one I have is the real sample.
mfano wake kwa kuhubiria vijana wengine.
And sitaki kuongea vitu vingi, niko tu na nani. This is the website I buy this jacket. Hii jacket bana imekosti $3,952 the time I buy it.
Tumsikie hapa.
And this is not sio ya wanawake bro. Hii jacket ni ya wanaume. Okay? Nimeona matusi amekuwa mingi. I don't like that. That pissed me off, but I don't like that shit.
Bwana asifiwe sana.
Hii nguo imenikosti elfu tatu.
Nataka hii video uendelee kuiangalia, uendelee kuiangalia na huku mimi naendelea na mingine.
Elfu tatu na I buy these things. Kama nyewe mnanunua vitu fake, kauzieni fake zenu. Kama mnanunua vitu from sijui Temu, Shein, sijui AliExpress, whatever, I don't give a fuck about that shit, bro.
Sijakataa mtu kununua nguo, sijakataa kununua nguo, na si ubaya kununua nguo, na si yani, hakuna ubaya wote kununua nguo, hakuna ubaya wote, sababu ambacho tumesema hapa ni kwamba nguo yake ile amenunua sijui kama 3,000, 2,000 sijui. Okay, sio shida kununua nguo ya 3,000, elfu vingine vyote kama pesa unazo, lakini tunaangalia kwa nini unanunua nguo ya 3,000? Nguo hiyo ina faida gani hasa kwenye maisha yako? Maana nikiangalia maisha yake ama maisha tulionao hapa sisi ni maisha ya kupita. Hakuna vazi ambalo utalinunua ambalo litakuongezea siku za kuishi alipo. Bwana asifiwe sana. Kama ni kweli sijui ametoa 2,000, 3,000 ili kununua nguo moja, pesa ambazo walau huenda ana nyingi, huenda ana nyingi, na ndio maana anaharibu kwa vitu mfano wa hivyo. Pesa, lakini naongea kwa ajili ya kufundisha vijana wengine. Huenda pesa ambazo walau wangelizitumia kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, huenda ya nyumbani, huenda ya pengine popote, lakini ameziharibu. Mimi nasema ameziharibu kwa sababu mtu wa akili timamu sana, sisemi kwamba eti ana akili timamu, anazo, lakini mtu aliye imara sana hawezi kununua nguo 2,000. Lada anazo nyingi, hiyo sijakataa, anazo nyingi, lakini mimi naona bora kuliko kununua. Mimi naona huenda tu hizo 2,000 angelizituma Afrika ili kuwasaidia maskini wa mayatima walioko huko, kuliko kuziharibu, kuliko kuzitumia ili kununua nguo ya 2,000. I make sense. Ingelikuwa heri sana kuzituma huko kwa watoto yatima, kwenda hapo kupatia ma homeless ama wengine walio na mahitaji, kuliko kuchukua 2,000 kwenda kwenye nguo. Hapana. Bwana asifiwe sana. Ndio wale ambao mtaambiwa kwamba mimi nilikuwa na njaa, nilikuwa uchi, lakini haukunivika. Pesa zako ulizitumia ili kujivika mwenyewe, lakini kuna wale mayatima ambao wanatafuta nguo ya kujivika, lakini wewe unakataa kwenda kuwasaidia. Unatumia pesa zako Kujihudumia mwenyewe, ingawa si vibaya, lakini sasa tunaangalia sasa tayari una mavazi, lakini kuna mwingine ambaye hana mavazi, anaomba mavazi asaidiwe. Bwana asifiwe sana. Si vibaya, si vibaya kwenda kutumia pesa kwa ajili ya vitu, si vibaya, si vibaya, lakini sasa tunaangalia unanunua hiyo, unakuja hapa unajidai sijui vijana nimenunua, hajanunua $80. Yaani hadi Kiingereza mnajifanya kama mnakijua sana vijana, yaani sijui hajanunua $80, sijui $1000. Sasa hiyo yote ni ya nini tu? Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Yaani Kiingereza vingi sana, yaani sio hata Kiingereza, yaani matusi matupu sana. Bwana asifiwe sana. Yaani unaongea Kiingereza, yaani sisi ndivyo tulivyo. Yaani vijana ambao wametoka kambini au vijana wauni wauni hao. Yaani Kiingereza chao wote ni matusi. Matusi ndio matusi. Yaani hajasema neno hajatukana. Yaani kabla hajatukana hajaridhika. Kwa hiyo yaani wao lugha yao Kiingereza ni matusi tu ndio. Matusi sijui hiyo ngoja mtu wa Mungu hatujakuuliza. Ni sawa, ni sawa. Lakini sasa hizo pesa hizo na nguo ambazo umenunua, ningelikupongeza ununue hiyo nguo, ningesema ndio hongera sana. Ingekuwa inakuongezea uhai miaka ya kuishi, ningekupongeza sana, ama walau labda itakupeleka mbinguni, hapo ningekupongeza sana. Lakini nguo ambayo utaiacha, utazikwa na nguo moja utaiacha, ndio ambayo unapoteza muda, hela nyingi kuzitumia. Huenda naonekana ni maskini mbele zako na mbele za wengine wote, lakini hilo mimi alinihusu, alinipi pesa yoyote. Mbona asifiwe sana? Maana sikuli kupitia pesa zako, sivai kupitia pesa zako, silali kupitia pesa zako, vingine. Kwa hiyo mimi natumia pesa nilizonazo, ziwe nyingi ziwe ndogo, hizo hizo, niwe maskini hizo hivyo hivyo, na kwenda na kanuni ya maandiko, tukiwa na chakula pamoja na mavazi yafaa sana kuliko kuwa na mengine hayo ya mlionayo, lakini bado ni wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Twende na maandiko haya. Nianze na kitabu cha Mhubiri 1:9. Mhubiri 1:9 anasema hivi. Nataka tuangalie yaliyokuwako, kwa sababu yote ambayo mnayavaa leo hayo yalikuwapo, yalifanywa na watu hayo, yalifanywa na wengine. Tuangalie maandiko haya. Mhubiri 1:9 anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Sikia hapa, yaliyokuwako kale ndiyo yatakayokuwapo, ndiyo yaliyopo. Yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Yaliyotendwa na waliotutangulia ndiyo ambayo yatatendwa na sisi wa leo. Duniani hakuna jambo jipya. Bwana asifiwe sana, kwamba duniani hakuna jambo jipya, pamoja na magari tulionayo, pamoja na kununua mavazi hayo, lakini duniani hakuna jambo, hakuja kuwa jambo jipya lolote. Sikia 10, sikia 10, sikia 10 anasema, sikia 10 anasema. 10 anasema watu husema, watu husema, mimi na wewe tunasema, watu husema tazama jambo jipya, tazama jambo jipya, kumbe lilikwisha kuwako zama za kale. Yaani eti kwamba tazama jambo jipya lile. Hakuna jipya hilo ambalo unaliona lilikuwako zama za kale, tayari lilikuwapo. Kwa hiyo hakuna jipya duniani. Yote ambayo tunafanya yalifanywa enzi hizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe hata ujigambe, una magari, una pesa, sijui una mavazi, unanunua nguo za gharama, sijui, hakuna shida, hakuna jipya duniani sasa. Asifiwe sana. Hakuna jipya duniani hapa, hakuna jipya duniani. Niende kwa Timotheo wa kwanza, alafu nitarudi tena kwenye Mhubiri. Duniani hakuna jipya. Mimi naambia vijana, yaani yote ambayo tunafanya leo, uzinzi huo, hizo pombe hizo, vijana, hakuna cha muhimu, hakuna ambacho kina faida kati ya yote ambayo mnayafanya leo. Huo uzinzi huo, mavazi ambayo mnayavaa, utakapokuwa kitandani mautiuti, hautakuwa hata na hamu ya kuyavaa.
Lakini utamtafuta Mungu akuokoe, lakini utamwomba Mungu akuokoe. Utakimbilia kanisani ili uombewe, utakimbilia kwenye vyumba vya maombi ili uombewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni wakati wa kumtafuta Mungu pamoja na mavazi yote ambayo unayavaa, pamoja na mengine yote ambayo unayavaa, pamoja na pombe hizo, pamoja na mengine yote ambayo unayafanya, pamoja na uzinzi na uasherati, pamoja na kutembea ovyo na mabinti, pamoja na kuendelea kujiuza. Yani unakimbia huku huku kwenye harakati ya kujiuza, yani huku wengine wanafikiria jinsi ya kuingia mbinguni, wewe unafikiria jinsi ya kulala na mwanamke. Bwana asifiwe sana. Yaani huku kuna wengine ambao wanafikiria ufalme wa mbinguni, wewe unafikiria jinsi ya kutembea na mwanamke, jinsi ya kumtongoza mwanamke, jinsi ya kumpiga mistari mwanamke. Bwana tuhurumie sana. Sikia maandiko haya. Timotheo wa kwanza 6:8 8-9, nianzie pale. Kwa hiyo basi kama tunacho chakula na mavazi, sikia huku, sikia huku, sikia huku, mtu wangu, sikia huku. Kwa hiyo basi kama tunacho chakula na mavazi, tunapaswa kuridhika navyo. Kama tuna chakula pamoja na mavazi, tunapaswa kuridhika navyo, maana tusiporidhika na hayo mengine yatatujia, tatupoteza kwenye direction tulionayo. Bwana asifiwe sana. Pamoja tukiwa na mavazi pamoja na chakula, twapaswa kuridhika na tulivyo navyo. 9. Lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na kunaswa katika mtego wa tamaa nyingi mbaya za kipumbavu, mfano wa huyu kijana, mfano wa anko, sijui anko na vingine vyote, mfano wake, tamaa za kipumbavu sana, kwenda kupoteza pesa kwa ajili ya kununua vitu, huenda ni chuki na situmii lugha nzuri labda, lakini ndio ukweli wenyewe sasa. Yaani tamaa za kipumbavu, kutafuta vitu vingi sana vya ajabu ajabu. Sikia hapa, sikia hapa. Kunaswa katika mtego wa tamaa nyingi, mtego wa tamaa, sio tu mtego, ni mtego wa tamaa, sio tu tamaa, mtego wa tamaa nyingi nyingi mbaya za kipumbavu, za kipumbavu ambazo wavuta mpaka kwenye uharibifu na kuangamiza na maangamizi. Kwa maana kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu wote. Pata fedha, kupata fedha hata wote watu wengine wametamani sana kupata fedha hata wakatangatanga mbali na imani na wameivunja mioyo yao kwa huzuni nyingi. Bwana asifiwe sana. Mimi nikiwa na mavazi, nikiwa na chakula, napaswa kuridhika na nilivyo navyo, hata kama huenda nitaonekana nina maovu, nina maisha maovu, maisha machafu mbele zako, sina pesa yoyote mbele zako, lakini nikiwa na chakula pamoja na mavazi yafaa sana, yafaa sana. Nikiwa na kidogo nilicho nacho yafaa sana, yafaa sana. Sikia maandiko haya, mtu wa Mungu, Mhubiri 9 nikianza kwenye 4 nasema, lakini anayeambatana na walio hai analo bado tumaini. Sikia maandiko haya, ili mtu wa Mungu, mimi sina chuki yoyote, lakini anayeambatana na walio hai analo bado tumaini. Afadhali mbwa hai kuliko simba mfu. Afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, maana ukiwa hai una tumaini. Sikia tano, sikia tano, sikia tano. Maana walio hai hujua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote, hawana tunzo tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa kabisa kabisa. Ukiwa hai bado una tumaini, hata kama hujaokoka, lakini alimadamu una pumzi hii, alimadamu unaishi, Bado liko tumaini la kuokoka, bado waweza kubadili maisha yako na kuokoka kabisa. Usikubali kufa kabla haujaokoka, mtu wa Mungu. Usikubali kupotea duniani kabla haujaokoka. Yaani usikubali kufa kabla haujaokoka. Bwana asifiwe sana. Usikubali kupotea kizembe kabla haujaokoka. Na bado alimradi mnaishi, liko tumaini, liko tumaini la kutubu dhambi, la kutubu dhambi na kurejea tena kwa Mungu. Mavazi hayo, gari hizo watu wa Mungu, nyumba hizo watu wa Mungu, hazina faida yoyote baada ya maisha haya. Bwana asifiwe sana. Yaani yote hayo hayana faida yoyote baada ya maisha haya. Bwana asifiwe sana. Yaani hayana faida yoyote baada ya maisha haya. Kwa hiyo mimi sina chuki yoyote. Mimi sina chuki yoyote. Nataka kijana mwenzangu uweze kubadili mfumo wako wa maisha. Mtafute Mungu. Dunia yote hii itaangamia kwa sekunde moja. Kwa Isaya kwamba mbingu zitakunjwa kwa makaratasi na kutupwa motoni. Makapi yote yatachukuliwa na kutupwa motoni. Ndipo kutakuwa kilio na kusaga meno. Itakufaidi nini kupata ulimwengu wote huu, kuwa na mavazi mengi, magari mengi na kupata hasara nafsi yako? Kwa hiyo mtu wa Mungu, bado una nafasi ya kutubu dhambi. Kutubu ni kugeuka. Mwamini Yesu, atabadili maisha yako. Maisha ya zinaa, maisha ya dhambi hayana faida yoyote. Mwisho wake ni mbaya sana, ni mbaya sana. Sipendi kuongea sana leo. Nataka tu watu wa Mungu, tumia akili. Mungu yupo, Mungu yupo na bado anakupenda. Nataka umtumikie, sio ukalie mambo ya mitandaoni, usanii usanii, mchana mchana tunaenda. Hapana, tafute Mungu bado anapatikana. Tengeneza maisha yako, okoka mtu wa Mungu, okoka, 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 okoka. Niishie tu hapa siku ya leo. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni anasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake, sawasawa na kazi zake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.